Niseme nichukue fursa hii kusalimia wadosi wangu wote, hamjambo. Nyinyi ndio wadosi wangu vile mko hapa. Bila nyinyi mimi siwezi beba hii kipaza sauti kuongea. Nitakuwa naongelesha nani? Sasa mambo mengi yameongewa hapa. I've come to give the position as government. Na mimi kila siku naongelea ile serikali ya William Samoei Ruto ambaye ni daktari, ambaye ndiye asali ya Wakenya Kenya mzima. Kama hupendi William Ruto wewe, tutaanza na wewe on Tuesday. Sisi kama serikali. Tunakubaliana? Na mimi siko hapa kuogopa mtu yoyote mwenye ametoka kwa Azimio. Watu ya Azimio tumesema karibu kwa serikali ya Kenya Kwanza. Tumechukua kiongozi wenu Raila Amolo Odinga peke yake. Raila akiingia wafuasi wanakujanga, mtakuja tu. It is about timing. Wacha mchezo bwana. Hatuwezi, hatukuwa na nafasi ya kuaccommodate nyinyi wote watu ya Azimio. Tunachukua mtu mmoja, hao wengine watafuata. Sasa unaona serikali ya Kenya ni serikali ya kuongea na mtu kama Eugene. Tunaongea na Eugene nini? Kalonzo Musyoka Watermelon tunaongea na yeye nini? Kuna watu wako na majina. Jina kama Tinga, unaweza ita uongee Tinga. Jina. Siangalie jina ya mtu bwana. Wacha mchezo yenu. Kuna watu wako hapa wanapinga Raila Amolo Odinga akifanya coalition government na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwani wewe ni nani unapinga baba? Wewe unajua baba, wewe unapinga baba kama nani? Hata Kalonzo Musyoka saa hii ile kitu wanakosania na Tinga, Tinga kuna uwezekano apate slot 5 ya CS ya hiyo government. Tukiongea leo government ministries wale wako appointed ni 10. Tutoe Rebecca Miano sababu yeye ni Attorney General. Tutaongeza ma CS watano ndio wakuwe 15. Sasa hiyo yote tumepatia mkubwa ya Azimio ambaye ni Tinga. Sasa wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa unataka kuchukua hiyo kama nani? Si ngoja tupeane Tinga kupange. Sasa nyinyi ni watu ya kupangwa, tunajua appetite yenu mahali iko, mtapangwa. Raila amesema ameenda peke yake, ukiamua umfuate ama uwache usimfuate. Raila ameenda kama Raila Odinga, hajabeba mtu kwenda hapo. Umeona hii maneno imekuja, akina Babu wametoka kando, akina Sifuna wanaongea, hawa akina Orengo wanaongea jana, akina Orengo. Na ni watu papa anaongea na wao usiku. Anawaambia nimevuka pande ile. Wacha niangalie weather iko namna gani. Lakini nyinyi mtapiga kelele hivyo nitawaleta. Tuesday morning next week Tinga anatoa majina ya ma-CS wake, ndiye atapeana karatasi iende State House. Na kuna uwezekano ikisomwa Tinga akuwe hapo kando. Sasa wewe ni nani unapinga hapo? Wacha mchezo yenu. Lazima tuseme nafasi ya serikali vile inafanya kazi. Mimi nimeshukuru vijana ya Gen Z kwa hiyo kazi mmefanya. Na pia serikali yetu tumeangalia, tumesema lazima tureward vijana ya Gen Z. Tumepatia ile kijana Muridi ya 32 years ministry. Si hiyo kazi imefanyika, vijana wenu, kijana wenu wamepata ministry. Simshukuru na hiyo, sijaiona kijana kuna chini ya 30 years kukua CS. Si Kenya, nchi yoyote. Lakini sisi tumefunga macho kama serikali, tumepatiana hiyo nafasi kwenu. Tunakubali? Unajua hakuna haja ukatae kitu ukiwa Mukuru kwa Njenga. Tunakubaliana? Mimi nataka ukuje town. Tupatane town mchana useme hutaki hiyo. Ndio tuonane na wewe, wewe ni nani unaongea hapo? Sasa nyinyi mnakataa maneno mkiwa Mukuru kwa Njenga. Mimi siwezi kuja. Najua mlikuwa mmepanga. Najua maneno yote mmepanga kuja kupigia mimi kelele hapo. Na mimi ninasema nafasi ya serikali vile tumepanga kazi. Si ndio? Sasa ukiangalia ile uteuzi imefanywa, William Ruto achagusa Ukambani region. Kuna siasa imetoka huko? Bado. Hajagusa Nyanza. Nyanza amegusa, lakini amechukua CS pale chini South Nyanza. Inamaanisha kuna nafasi inaenda Western ingine. Wajana na hiyo wenye wamepatiana hapo moja. Kuna ingine inafuata Western, inapeanwa na Tinga kwa mkono ya Tinga. Kuna ingine inaenda Eastern, Tinga ndiye atapeana. Hii kelele yote unaona Kalonzo anapiga pale ni keki anataka. Mimi nawaambia ukweli. On Friday last week Tinga amekaa chini na William Ruto na Obasanjo. Wamepanga coalition government imeisha. Wewe ni nani unakuja kukataa hii? Hata mimi nimewaambia Kalonzo Musyoka ni rafiki yangu na ni rafiki yenu pia, sababu ni mtu ya Azimio.
Kalonzo Musyoka yeye mikutano yake mingi inaanzia pale Mwingi kuteremka huko chini, hajaweka mkutano Nairobi. Wamekosana na Tinga leo. Wacha itishe mkutano Jacaranda hapo tuone. Yeye na Martha Karua. Kuna mtu aliangalia press ya Martha Karua? Hako yeye na kijana mwingine na msichana. Hiyo yaani watu wawili kwa press. Si hata sisi tuko afadhali, niko na hii umati yote sasa naweza sema napiga press hapa. Sasa si mnaona mimi niko juu ya Martha Karua. Kweli si kweli? Sasa serikali vile iko na vile imepangwa, tuache ifanye kazi. William Ruto ameongea leo akiwa pande ile. Na amesema ukweli kabisa, ameambia vijana, ile kitu mlisema nifanye, nimefanya. Nimewaita tuongee, hamjakuja tuongee. Mahali imefika, usituvuruge sana kama serikali. Hiyo ni William Ruto ameongea leo, utaona jioni. So mahali imefika, vijana wa Gen Z, kazi mlifanya. Nasikia wengine wamesema Raila Odinga alikuja akarukia hiyo kazi na akachukua. Nani ajui historia ya Raila Odinga tangu 1997? Tinga amepigana. Tinga amepigana hii miaka yote akitafuta urais. Lakini kwa bahati mbaya Tinga hakuwa anatafuta urais, anakuanga kwa biashara. Si ndio? Sasa lazima tuwaambie ukweli ya kuanga kwa biashara. Yeye anakuanga anasukuma serikali, ikifika mahali serikali imefika kwa ukuta, anawaambia rudi tuanze fresh. Hii ndio wamefanya nao na William Ruto. Hii biashara ya Tinga amefanya kwa saa hii. Tinga anapenda nchi. Na niwaulize, Tinga anataka kiti ya African Union Commission. Mwenye anatoa endorsement ya Tinga ni William Ruto. Mwezi wa 8 kesho anafaa kutoa endorsement iende. Tinga anafaa kwenda kuongoza mataifa 54 countries in Africa. Alafu ameshindwa kuangalia hii amani ya Kenya. Kwani huko nje ataenda kuangalia nchi nyingine gani? Sio ni aibu? Sasa mimi nasema Tinga amefanya mzuri. Hata kama kuna keki Tinga amekula, Tinga anatembeanga na handkerchief ya kupanguza machozi sababu ile mateso amepitia. Si sasa si handkerchief yake William Ruto amepeana raundi hii tena mapema. So mimi naomba wale watu wa kuomba mnapinga serikali, mkae chini, si tuwapange. Nimesikia mnalia kijana wenu Musalia Mudavadi atoke kwa government. Ile kijana yes toka kwa government. Muandamane msiandamane, Musalia aondoke. Tunakubaliana? Serikali yenye inakuja sasa ni ya Pentagon. Musalia yako ndani, William Ruto yako ndani, Raila Amolo Odinga yako ndani. Sasa tunataka kuendea kina Ngilu na kina Balala tulete kwa hiyo serikali tuweke hapo. Mngoje ile majina inatokea CS next week, mtastuka sana. Kuna watu wanaingia kazi next week. Na mimi nilikuwa nimeona kuna watu wazuri wanaweza kuwa ma CS pale kwa Azimio. Kijana Babu Owino, kijana Sifuna, mtu kama James Orengo ndiye anafaa kuwa Attorney General wa Kenya leo tukiongea. Sababu William Ruto alichukua ma CS hakukuwa na watu, kumbe watu wote wenye wanajua maneno ya serikali wanakuanga kwa Azimio. Lakini mwenye anaelewa hii maneno vizuri ndiye hakupanga mzuri. Sasa ameamua vijana waende.
Malizia, malizia tafadhali.
Ngoja nimalize kwa kusema kama msimamo ya serikali. Sasa mahali imefika, vijana wa Gen Z wametangaza Tuesday, pengine moto huenda ikawaka CBD. Hivyo ndio wamesema, hao ni vijana wanasema. Na hapo CBD pia serikali iko, msiforce serikali ya Kenya. Na simajui ile jamaa mwenye ameambiwa asimamie hiyo kitu, acting Deputy Inspector General ni Lang'ati wa GSU, na acting Inspector General anaitwa Kanja. Si mnajua jina Kanja inamaanisha nini? Yaani anaweza kukanja anytime, anaweza kakanja wewe. Hiyo ndio maana ya hiyo. Mtu ukitaka do kanja mimi. Sasa serikali ya Kenya hainanga kitu kingine. Lakini tunaomba wasitumie excessive force kukabiliana na raia. Kama kutakuwa na swali, nitajibu tu swali moja peke yake, sababu sitaki nipoteze muda kwa watu wengine.
Swali.
Sawa, swali.
Haya, kuja uulize swali.
Swali.
Swali tafadhali.
Asante Bwana Junior, msemaji wa serikali umetudanganya kiasi. Swali langu ni hivi.
Angalia media tafadhali.
Okay, sawa. Swali langu ni hivi. Wakati Rais William Samoei Ruto anakubali coalition government, maana yake yeye na Kenya yake kwanza wameshindwa uongozi Kenya?
Hiyo swali umeuliza swali mzuri.
Nafikiria ukiangalia Kenya mahali ilifika baada ya maandamano kufanyika ya mwisho, ile vijana waliingia parliament. Na kama uliangalia press briefing ya kwanza ya William Ruto, alikuwa na condition kali sana, na akasema wale vijana wameingia parliament, akasema ni criminal. Baadaye akageuka akasema ni vijana wetu wale walichoma ndio criminal, sio hawa. Mmemsukuma William Ruto mpaka kwa ukuta. Imefika mahali sasa anafanya kazi, na ameamua akasema atakuja na serikali ya watu wote. Ndio maana amechukua Tinga akamleta kwa hiyo serikali. Sasa mimi nikimalizia kujibu swali yako ningesema hivi. Ukiangalia Raila Amolo Odinga, kati ya Raila Amolo Odinga mwenye amekuwa kwa serikali tangu 1997 mpaka saa hii, na mzee mwenye ameuliza swali hapa, nani anajua mengi kuliko serikali? Kama Raila Amolo Odinga aulize hiyo swali kwa serikali, hiyo ni swali nijibu na namaliza. Ukiangalia ile mambo inafanyika kwa serikali ya Kenya saa hii, international community masimu zimepigwa mpaka William Ruto alikasirika akasema kuna international community na kuna mashirika ya kijamii kutoka nje ya nchi ambao ni Ford Foundation na mashirika zingine zinafund maandamano ya Kenya iendelee. Hatuwezi endelea kuharibu nchi yetu ya Kenya kwa ajili ya kuchukua pesa kupatiana kwa mashirika mengine kidogo kidogo hapo. Ukisikia zile simu amepokea, hata Raila Amolo Odinga amepigiwa simu akaambiwa mahali imefika itabidi mfanye serikali ya muungano. Ukiona Obasanjo ameingia Kenya leo, ameingia Kenya mara ya 4 tangu serikali ya William Ruto ikuwe mamlakani. Iko wakati amekuja wakiongea Raila akifanya maandamano. Sasa hii tukiongea maandamano si ya Raila Amolo Odinga, ni ya Wakenya wote. Na zile vitu Wakenya wanasema mingi ni za ukweli, serikali inafaa kuangalia. Hiyo ni kitu tunaagree.
Sawa. Nani Junior?
Yes.
Kuja jioni umalizie alafu uombe tafadhali. Kuja Alfani.